Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bana, ni wakati mwingine ambao tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena, na siku ya leo bana nimekutana na mzee baba ujamani king sana kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia tutaka kuja kufahamu anatumia staili gani ya mziki ambayo yeye anaifanya, na tuko hapa Dodoma na siwezi kutaja jina, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Bana, mimi naitwa Bahati na karibu sana katika kipindi hiki cha interview ama mahojiano moja kwa moja na msanii wetu ambaye tuko naye siku ya leo. Mambo vipi mzee baba?
Ah, kama kawa.
Kama kawaida mzee.
Ah, fresh kabisa.
Wakuitwa nani mzee?
Ah, naitwa Siloman.
Siloman.
Yeah.
Okay. Ni artisti wa aina gani ya mziki?
Ah, ni muziki Bongo Flava, Afrobeat, Singeli, yani muziki yote ya kuimba imba mimi nafanya.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuanzie pengine hizi harakati za mziki pengine zilianza lini?
Ah, harakati za muziki nahisi harakati za muziki mimi nilianza ni muda, lakini nilianzia kwenye dance.
Yes. Mm.
Kwa wale wakongwe wengi ambao walianzisha game ya Dodoma hapa, wengi ni mimi nimekutana nao kwenye dance, nilikuwa nawadansia kwenye nyimbo zao.
Mm.
Ya, kwa hiyo nilianza kitambo, lakini nilianza kupitia dance.
Okay.
Ya, kuimba ndo nikaanza 2000 na nahisi ni 2019.
Mm.
Nilianza lakini sikutoa nyimbo, ndo nilitoa nyimbo yangu ya kwanza nahisi 2019.
Mm.
Yeah.
Kwa mpaka kuanzia hapo mpaka hivi sasa harakati zinaendelea.
Yeah, harakati zinaendelea tu.
Okay.
Yeah.
Pengine mpaka hivi sasa una track ngapi ambazo tayari ziko recorded na tukienda kwenye platform zako pengine tunaweza tukakutana nazo?
Mimi kama mimi na project zangu kama zangu zipo 10.
Ndio.
Ya, 10, ila nilizoshirikishwa ni nazo nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nyingine nimeshirikishwa, ila za kwangu kama mimi ni 10.
Okay.
Yeah.
Pengine miongoni mwa track ambazo uko nazo kama ambavyo umesema umeshirikishwa na maana pia umeshirikiana na wasanii tofauti tofauti, ni wasanii pengine ambao wana majina maarufu ama ni wasanii wetu hapa Dodoma?
Wengi ni wasanii hapa hapa Dodoma.
Mm.
Kwenye majina maarufu nadhani zipo kwenye mpango wa kutoka, ila sio yani ndo zipo kwenye mpango ambazo nikianza kuachia project mpya ndo utawakuta nao wakubwa.
Mm.
Yeah.
Pengine changamoto za industry hii ya burudani kwako binafsi unazionaje tangu umeanza hizi harakati?
Kwa mimi sioni changamoto sana, ila tu nipo kwenye nani ya kutafuta njia, ni kutafuta naitafuta njia kama unavyotafuta mtu anavyotoka asubuhi kutafuta riziki.
Mm.
Kwa hiyo mimi sioni changamoto kubwa sana kwa sababu nilianza na hao Wakongwe, nilikuwa na dance, sasa hivi naimba mwenyewe.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo najua njia zao, kipindi kile wana hustle na nilikuwa naona hustling zao na zangu sasa ndio sasa hivi na mimi nazitumikia zangu.
Mm.
Kwa hiyo sioni cha tofauti sana, ila ni ngumu, lakini sijaitia kuna ule ugumu sana, lakini nipo tu kwenye kutafuta, yani unabisha, yani nipo kwenye kubisha, yani sipo kwenye kuona ugumu sana zaidi ya kupambania tu kombe basi.
Mm. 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 Yeah, okay. Okay, kwa maana hujawahi kukutana na challenge ambazo unaona kabisa kwamba hizi mziki naona kama unataka kunitoa nje.
Nilijipanga nazo kwa sababu ukiachana na kuona tu wale wakati wanaaso, pia ni mtu ambaye anafuatilia changamoto za wasanii wanavyozungumzia vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikitokea aidha nakuta nishakisikia au nishakiona pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sipo katika si hofi sana, ila tunapambania tu mzigo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kulingana na industry ya burudani hasa Bongo Flava hapa Tanzania, pengine mziki wa Bongo hivi sasa unauonaje na wewe unaendaje? Yani unaonaje mziki wa Bongo unauonaje?
Muziki wa Bongo sasa hivi umekuwa rahisi kutokana na hizi TikTok hizi.
Yes.
Kwa hiyo ukifanikiwa kitu kwenda kinaenda, lakini kuna namna kama umejifinya kwenye pande fulani hivi.
Mm.
Yani kuna watu
Wameushika.
wameushika fulani, alafu kushika kwao wameushika kwa muziki kwanza ni wakubwa.
Mm. Eh.
Pia wameushika katika wale ambao wanatakiwa kusupport ule muziki ili uwe mkubwa, wamewashika na wale watu pia.
Wamewashika na wenyewe.
Ya, ndio hicho ambacho ndo wameminyia tu hapo.
Mm.
Ya.
Na ndio maana nilikuuliza changamoto, ukitaka kuniambia kwa sababu hizi ni miongoni mwa changamoto hasa kwa wasanii wachanga, sivyo? Kwamba kuna hatua unapiga lakini unaona kabisa kule mbele kama kuna kizuizi fulani ambacho kipo. Pengine hiki kitu kama hiki umejiandaa vipi hasa kupambana nacho huko mbele, kwa sababu safari ndio inaendelea.
Hapo ni kuomba Mungu na kutia madude tu, unatia madude watu wakutane nao.
Mm.
Sasa hiyo ni kucheza na wananchi, kwa sababu wale kivyovyote huwezi cheza nao.
Mm.
Kwa sababu wale unakuta ni wakubwa ambao wanaweza kusupport muziki, ni wakubwa na pia wanawalipa pia.
Mm.
Sio tu ile wanasupport kwa love kwamba ni mtu fulani kwa sababu mkubwa, pia wanawapa na hela.
Wanalipa.
Sasa unaikuta bado huna uwezo wa posho, kwa hiyo inabidi upambane muziki wako ufike ili upate hizo posho zinawe, kama utaweza kuwapa mbeleni unawapa tu.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, hapa Bongo kuna matamasha mengi ambayo huwa yanafanyika. Pengine Kuna matamasha yote ambayo umeshawahi kushiriki mara kadhaa ili kuendelea kutengeneza fans wako binafsi?
Mengi sana.
Ndio.
Ya, nishashiriki. Mimi nimeanza kuyashiriki hayo tangia na dance. Zikija fiesta tuna dance la fiesta si tunapanda. Kwa hiyo kuna kuimba pia, kuna kufungua fiesta, tushafungua hizo fiesta Serengeti nini hizi. Tunapiga show mara nyingi sana. Yeah, hadi nje ya mkoa sometimes tunapata show tunaenda tunapiga.
Okay.
Yeah.
Siloman kama Siloman ana mahusiano?
Na mahusiano. Nayo. Nayo.
Yapo au mahusiano hayajulikani yanahusiana na nini?
Anajulikana mimi kwangu.
Yanajulikana.
Ya kwangu anajulikana.
Okay, tunaye shemeji yetu mara yake.
Yupo.
Unajua kutana na challenge yoyote kwa shemeji? Yeah, kupitia kazi yako kwanza, tuanzie kwenye kazi yako.
Mara nyingi sana nakutana nazo. Nakutana nazo mara nyingi sana. Yeah.
Labda aina gani ambazo umekutana nazo?
Challenge yangu, wadada wakifanya challenge wazuri ukiposti sometimes unakuta inakuwa katatizo kwa mbali, lakini nashukuru sasa hivi uelewa upo.
Unapata tatizo.
Kashaelewa kwamba huyu anafanya kitu hiki, kwa hiyo uelewa, yani kashakuwa muelewa kidogo, japo kuna changamoto, kuna muda sasa kuna mbona kama hii imezidi labda. Lakini ndio hivyo tunaelewana. Kwa hiyo ninachoshukuru kashaelewa kwamba nafanya nini.
Na sasa kuna kauli ambazo mimi nishakuzisikiaga mtaani. Unasikia yani labda kuna ma video vixen. Yani video vixen akishafanya video na msanii, unakuta hawa huko mbele lazima wawe na mahusiano. Ili unalizungumziaje kwa upande wako kama Siloman?
Kwa mimi sijawahi. Sijawahi kwa mimi, ila wengi nawaona ni hivyo. Yaani siwezi kukataa, lakini kwa mimi sijawahi. Yeah.
Na ikija kutokea labda umefanya kazi na mdada mzuri na nini, akakutia changamoto ukajikuta unaingia king, unaweza ukachomoa au unafanya?
Mimi nafanya video na wadada wazuri wengi. Wengi, yani wazuri, yani ukiangalia ni wazuri. Tunafanya hadi video sometimes unakuta video hiyo sometimes hata kupigwa kwenye TV kuangalia na watu hamwezi kuangalia. Kwa hiyo ni changamoto, lakini mimi nikishamaliza pale sipo hapo.
Unaweza kuangalia. Umeisha. Lakini contact zinabaki.
Zinabaki.
Unajua kuna si hapo ulicheza vizuri.
Sasa uzuri sasa ni heshima, wananiheshimu sasa, unakuta sometimes wanaheshimu tu ile anaona huyu brother mbona ngoja, yaani tunaheshimiana tu. Mimi sijui sielewi kwa ajili gani watu wakija wanakuwa kama wananiogopa na kuniheshimu. Kwa sababu mimi na misingi yangu tu, kazi kazi. Alafu mimi kukutana na watu ni muda. Kama nishakwambia kuna kipindi hivyo ndio kwambia ninacheza.
Yeah.
Ukiwa unacheza tu lazima ukutane na watu kibao. Yaani huko kuanzia kuna kucheza.
Sahihi.
Yaani kwa hiyo kuanzia huko mimi sio kitu ambacho nakishangaa, ni kitu kwangu cha kawaida sana.
Ndio.
Yaani siogopi, siwazi chochote yani.
Maana hizi sio tunasikia sana mzee. Nikupata yani msanii akifanya kazi na video vixen sehemu mbili lazima awe na mahusiano.
Ya, ni kweli ila sio kwangu.
Ila kuna ukweli ndani yake katika hili.
Ukweli ni mkubwa, yani 99%.
Changamoto hasa inakuwa ni wapi?
Changamoto ni ile watu wamekutana. Walikuwa hawaja, unajua kuna watu wengine hisia zao na hisi zipo karibu.
Sio kali. Hapo ndio ukiangalia vile director anakuambia hebu fanya hivi eh.
Aidha unakuta mdada anataka atoke na yule ili awatambie wenzie.
Watambi wengine branding.
Yeah, ndio hivyo, ndio inakuwaga hivyo eh.
Okay.
Yeah.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mambo mengi ambayo nimeweza kuzungumza na Siloman. Jamani, artist kama vile kutuambia anafanya mziki wa aina tofauti tofauti. Tuko hapa Dodoma. Pengine umeniambia unafanya mziki wa aina tofauti tofauti. Kuna mziki wa Singeli hivi sasa ambao unaonekana kama ni asili ya Tanzania. Pengine binafsi umeshawahi kufanya mara ngapi?
Bado sijatoaga nyimbo ya Singeli lakini nishafanya, bado haijatoka.
Ndio.
Yeah, nimefanya kwa miaka hii kwa sababu nilikuwa nataka sio nifanye tu, nilikuwa nataka nifanye kitu kionekane bora, sio nifanye tu kwa sababu ya miemko ile umetoka studio uonekane unajua kufanya kila mziki. Kwa hiyo nilitulia nikasema hapa inabidi nitafute idea nzuri ili nifanye singeli yangu iwe kali kama za watu wengine wanavyofanya tu nzuri. Yeah, ili tuweze kusogea kidogo.
Okay, tuna track yote mpya, track yote mpya.
Yeah, kuna track mpya kwa sasa hivi sijatoa, ila nipo mbioni kutoa pia.
Okay.
Yeah, ila kuna track nilishirikishwa na hizi ni huu mwaka ulioisha mwishoni mwishoni hivi, kwa hiyo kama zina miezi mitatu minne hivi.
Okay.
Yeah.
Pengine ili mtazamaji wetu aamini kile ambacho sisi tunakizungumza, lakini pia aamini kwamba niko na msanii Siloman. Unaweza ukatupa ladha kidogo ya mziki ama nyimbo yote ambayo ya kwako pengine.
Yeah, naweza ladha lazima upate.
Hebu tupe ladha mzee.
Darling, nimekumisi you, basi uje nikuone hata kidogo, kwenda official tamba mamilo tena jishebedue ringa kwa nyodo, kwako niko free najiachia, I need you baby, unanisikia?
Yes.
Baridi kizidi nipe joto dia, ami kwako kipofu niongoze njia. Nazidisha, nazidisha kukupenda sitopunguza, nazidisha, nadhirisha, tahakikisha. Every day you are smile baby, no lie, no lie, No lie, no lie baby, no lie.
Yeah. Yes. Okay, nafikiri mtazamaji wetu utakuwa umeweza kusikia hiyo ni laza kutoka kwa Siloman. Nafikiri utakuwa umejua kabisa kwamba tuko na kipaji sahihi. Eh bana, kuna social media zote zile ambazo unapatikana pengine?
Yeah, zote.
Okay.
Yeah. TikTok unaandika Siloman_TZ, Instagram Siloman_TZ, YouTube Siloman TZ na Facebook ni Siloman TZ pia.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, mtazamaji nafikiri umeweza kusikia. Kwa wewe ambaye unatamani kupush mziki wa Kidodoma lakini pia hata kibongobongo. Jamaa ni mwenetu, anafanya mziki mzuri. So unaweza kwenda kwenye platform zake kama ambavyo ameweza kuzitambulisha, unakwenda pale Siloman, ukiandika nafikiri hivyo itakuja tu. Utamuona jamaa pale, una like, una follow, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Na kabla tujakwenda kumaliza interview yetu ndugu yangu, unaweza kuniambia kuna changamoto yote ambayo ushakupitia ambayo huwezi kusahau kabisa kwenye harakati zako za muziki?